Mimi kwa majina naitwa Fakansa Boru Fakansa, nafanya kwa idara ya maji as Principal Superintendent Electrical, na pia mimi ni msimamizi wa team ambayo inaitwa Borehole Rapid Response Team. Tunafanya repair work ya boreholes all over the county. Naongea kuhusiana na borehole ya Lebor ambaye iliharibika. Kweli borehole iliharibika mwezi wa tatu mwaka huu, na tukapata pump set ilikuwa imeharibika. Pump set mpya ikanunuliwa na organization ambayo inaitwa Concern. Wakati tulienda Lebor tukaweka hiyo pump mpya, pump mpya ika fail kufanya kazi. Baadaye tukakuja kugundua kwamba pump yenyewe ilikuwa na factory defect. Hiyo pump tukarudisha kwa kampuni Davis and Shirtliff, wakapeleka Nairobi, wakarekebisha na wamerudisha. Sasa iko na sisi. Kwa sasa tuko na borehole karibu tano ambaye tuko kushughulika nayo huko Laisamis Sub County. Baada ya kumaliza huko, tunatarajia by the end of this weekend tunashughulikia Elebor. Malalamishi ambayo walikuwa wamesema ati miaka 2 kisima yao haikufanya kazi, hiyo sio ukweli. Borehole iliharibika mwezi wa tatu mwaka huu. Kwa hivyo ni kama mwezi 2 ama mwezi 3 hivi ndio borehole yao haikuwa inafanya kazi, na kulikuwa na msimu wa mvua hapo katikati. Wakati huo pump ilikuwa Nairobi ikiwa inatengenezwa. Juzi juzi tu jana tulitoka Bubisa, tulitengeneza kisima ya Bubisa, Bubisa 1. Tulikuwa huko siku 2 tulitengeneza na inafanya kazi sasa. Baada ya kutoka hapo ndio sasa tukaenda Laisamis Sub County. Sasa tuko kushughulika na mahali ambayo inaitwa Namarei na Farakoren boreholes.